Mchakato mkataba uliowakili malalamiko, kesi ililetwa kwetu na Morrison, Bernard Morrison akisema kwamba yeye hakusaini mkataba wa extension na Yanga, yani mkataba wa kuongeza muda na Yanga. Kwa tumeangalia vitu vingi na kwa kifupi tumegundua kwamba mkataba una walakini kidogo. Kwa tumempa faida Morrison kwamba anabaki kuwa, tumempa faida Morrison kwa maana kwamba tumeona kwamba Yanga ana mkataba ambao kidogo una utata kidogo, na hiyo ndio taarifa. Sio kama mnanielewa navyosema, tumempa faida Morrison,
Tuweke sawa, tuweke sawa.
yaani kashinda Morrison kesi yake.
Kwa maana kwamba ni mchezaji huru.
Yeye ni mchezaji huru kutokana na mkataba ambao tumeona kwamba una walakini kidogo. Kama mkataba wake ulikuwa unaisha tarehe 14 mwezi wa 7. Mkataba uliokuwepo upo, lakini sasa una mapungufu ambayo sisi tumeona.
Ni vyema mngeweka wazi ili kuondoa sintofahamu ya maswali mengi. Nadhani umeona mwenyekiti, umati ulioko nje na hata nchini kote.
Ya, mapungufu makubwa ambayo tumeona sisi ni tarehe ya mkataba. Tarehe ya mkataba inaonyesha kwamba mkataba ulisainiwa tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2020. Wakati mkataba original pale unasoma mkataba unasoma tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2020, 2020. Lakini ile kuna mapungufu kwenye signature page. Signature page wanasema ukurasa wa kutia sahihi umekatwa, lakini hamna endorsement ya sahihi za watu wawili. Na mkataba kusudi kama kwa mahali mmekata, lazima watu wawili walioingia parties, walioingia kwenye mkataba wasaini wote. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo tumeviona vina mapungufu, na sheria inasema kama wangeweza kukutana wenyewe wakarekebisha mkataba, ongeza kwa mkataba. Kwa hiyo ni mapungufu makubwa ambayo sisi tumeona.
Mwenyekiti, hivyo ndio vitu ambavyo vimepelekea kuchukua sura ya siku tatu mpaka leo hii.
Uendeshaji wa kesi ulikuwa mrefu na walicancel kwa kalamu, hawakuweka endorsement ya watu wawili, kwamba kwa maana hii Said Sudi, Said George, Msanifu Kondo na Isa Batenga. Kikao kimekuwa kirefu na cha kutafuta viini mbalimbali mpaka tumefikia maamuzi. Nitawaambia kwa kifupi tu, lakini mkitaka kuniuliza maswali zaidi itafikia. Tumeangalia mchakato mkataba uliowakili malalamiko, kesi ililetwa kwetu na Morrison, Bernard Morrison akisema kwamba yeye hakusaini mkataba wa extension na Yanga, yani mkataba wa kuongeza muda na Yanga. Kwa tumeangalia vitu vingi na kwa kifupi tumegundua kwamba mkataba una walakini kidogo. Kwa tumempa faida Morrison kwamba anabaki kuwa, tumempa faida Morrison kwa maana kwamba tumeona kwamba Yanga ana mkataba ambao kidogo una utata kidogo, na hiyo ndio taarifa. Sio kama mnanielewa navyosema, tumempa faida Morrison,
Tuweke sawa, tuweke sawa.
yaani kashinda Morrison kesi yake.
Kwa maana kwamba ni mchezaji huru.
Yeye ni mchezaji huru kutokana na mkataba ambao tumeona kwamba una walakini kidogo. Kama mkataba wake ulikuwa unaisha tarehe 14 mwezi wa 7. Mkataba uliokuwepo upo, lakini sasa una mapungufu ambayo sisi tumeona.
Ni vyema mngeweka wazi ili kuondoa sintofahamu ya maswali mengi. Nadhani umeona mwenyekiti, umati ulioko nje na hata nchini kote.
Ya, mapungufu makubwa ambayo tumeona sisi ni tarehe ya mkataba. Tarehe ya mkataba inaonyesha kwamba mkataba ulisainiwa tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2020. Wakati mkataba original pale unasoma mkataba unasoma tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2020, 2020. Lakini ile kuna mapungufu kwenye signature page. Signature page wanasema ukurasa wa kutia sahihi umekatwa, lakini hamna endorsement ya sahihi za watu wawili. Na mkataba kusudi kama kwa mahali mmekata, lazima watu wawili walioingia parties, walioingia kwenye mkataba wasaini wote. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo tumeviona vina mapungufu, na sheria inasema kama wangeweza kukutana wenyewe wakarekebisha mkataba, ongeza kwa mkataba. Kwa hiyo ni mapungufu makubwa ambayo sisi tumeona.
Mwenyekiti, hivyo ndio vitu ambavyo vimepelekea kuchukua sura ya siku tatu mpaka leo hii.
Uendeshaji wa kesi ulikuwa mrefu, walicancel kwa kalamu, hawakuweka endorsement ya watu wawili, kwamba kwa maana hiyo Yanga wangeweka mshahidi wao na upande wa Morrison angeweza kuweka pale ushahidi wake kwamba kasaini ile signature.
Mwenyekiti, Hiyo kinachofuata ni nini baada ya kuwa kesi imemalizika na Morrison ameshinda?
Karibu. Ya, swali zuri.
Tumerifaa, kamati yetu imependekeza aende kamati ya maadili. Tunasema aende kamati ya maadili kwa sababu amefanya contempt of committee, contempt of kamati ya maadili, na bahati nzuri alikiri mbele yetu kwamba kasaini mkataba. Kwa hiyo kasaini mkataba na timu gani? Alisema amesaini mkataba na Simba, lakini kwa sababu kesi ilikuwa mbele yetu sisi kutambua kwamba huu mkataba ni halali au sio halali, ndio kesi ilikuwa mbele yetu. Lakini kwa sababu alitufanyia uhuni, alidharau kamati. Ingekuwa mahakamani mtu kama huyo unamfunga miezi 6 kwanza, afu kesi inaendelea. Hawezi kuingia mkataba mwingine wakati kesi sisi hatujatoa maamuzi. Kwa hiyo tumerifaa kikao, tumerifaa swala lake kamati ya maadili ambayo nafikiri itakaa hivi karibuni kutoa maamuzi. Kwa sisi tumemaliza. Asanteni sana.
Bado mwenyekiti, kuna swali lingine. Hauoni kwamba kamati yako haikuwa safi kwa kuweza kuvujisha taarifa ambazo zilikuwa zimekuja kimaamuzi kama hatua ndio hiyo ambayo
Alipewa dola, akapewa dola 5,000. Kakiri kwamba alipewa dola, akapewa dola 5,000. Kakiri kwamba alipewa dola 5,000, lakini alivyosema, alivyokiri, aliomba kwamba hizo hela zirudishwe Yanga kwa sababu hataki kuendelea nao tena. Kwa hiyo sisi maamuzi yetu ni kwamba azirudishe hizo hela za Yanga zote dola 25,000 pamoja na dola 5,000 ambayo amepewa, lakini vile vile ataenda maadili. Kwa sasa mkitaka hiyo mnitafute tena kesho niwasomee mtasari mzima wa jinsi judgment ilivyokuwa. Kwa kifupi ndio hayo, asanteni sana.
Mwenyekiti, labda nini ushauri wako na wito wako, kwa sababu janga hili limeleta, na kinachosikitisha hata mimi mwenyewe mtu ambaye ni folena, siku tatu watu nasimama, waandishi wa habari tumekaa mpaka nje siku tatu. Wito wako kwa vilabu katika swala hili zima la usajili limetikisa nchi, nathubutu kusema hivi.
Ya, kusema kweli mimi mwenyewe limenisikitisha sana kwa sababu amekuwa maarufu kuliko hata nchi yenyewe tu yenyewe. Unaona tunazalilika kwa ajili ya mambo ya kipumbavu kabisa ambayo ameshafanya. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba sasa nikiwasemea maadili wataanza kufanya mahukumu ambayo mimi sistahili kuyajua. Kwa hiyo mimi naomba muwe mvumilivu, maadili watafanya mambo yangu. Mimi nimefanya kwangu nimemaliza. Tuachie maadili wafanye mambo yao watamaliza. Kwa kweli nasikitika kwamba hizi timu zetu nazo vile vile zisifanye ujinga kama huu. Tuna draw attention watu awali, tuna kipindi cha uchaguzi, tunatikisa nchi bila sababu yoyote. Watu kama hao, ningekuwa na maamuzi yangu ningetoa maamuzi yangu binafsi, lakini kwa sasa hivi tumetoa maamuzi ya kamati na wote tumesaini.